Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ndugu zangu, ni masikitiko, ndani ya Mombasa tunategemea kupata mgeni kutoka Uingereza ambaye ni mfalme wa Uingereza atakayetembelea eneo letu la pwani, hususan Mombasa. Lakini tunaona wale watakaohusishwa na kukutana na mfalme huyu wa Uingereza, ambapo kuwa hawa ndio wanaoelewa mkataba wa mwambao na Kenya, lakini wale wanaojua historia hii na nakala ambao wanaweza kuzipeleka kwa mfalme huyu ndugu yetu Istanbuli hajahusishwa. Tuna na imani Istanbuli hajahusishwa, lakini hili jambo lafanywa kisiasa. Tuliona ndugu zetu MRC wakitenda kwa mambo kama haya haya. Leo tumepata fursa ya kukutana na mfalme wa Uingereza na kulia kilio chetu. Lakini leo je, viongozi hawa tulionao ndani ya pwani watayazungumza masala haya? Kwa sababu mkataba unasema italindwa dini, wana walioko ndani ya Mombasa, ndani ya pwani ni Waislamu. Je, dini ya Kiislamu inalindwa? Ardhi zetu zinalindwa? Kuna mambo mengi yanatakikana yajulikane na huyu mfalme atuambie kiunaga ubaga, kwa sababu mwambao huu ulikuwa na bendera yake na pesa zake kabla haijashikana na wapi na Kenya. Lakini je, uko mshikamano wa kumuhusisha ndugu yetu Istanbuli? Kwa sababu kama sisi hatutapata mwelekeo na hao wanasiasa wanachukua kila jambo kisiasa, sisi tunangoja kuona watazungumza nini na mfalme wa Uingereza. Lakini matakwa yako mengi sana ya kukaa juu ya meza na kuzungumza na huyu mfalme. Je, ni nani mwenye ufahamu wa kuzungumza masala ya pwani kwa huyu mfalme? Ni nani mwenye ufahamu wa kuzungumza masala ya pwani kwa huyu mfalme? Kwa sababu ndugu zetu wa kule juu wanalipwa kile wakilipwa na Uingereza. Hapa Mwambao wangapi wameteseka na Uingereza? Nani aliyelipwa? Ardhi zetu kuna wengine alikatwa vichwa ndani ya mwambao huu wa pwani, nani atakayelipwa? Lakini ndio fursa adhimu ya kuzungumza na Uingereza, tujue hatima yetu. Sisi tunataka tuwe kama vile Zanzibar, tunataka tuwe kama vile Zanzibar, kwa sababu mkataba huko hakuna kuogopa. Ndio kaona ndugu yetu Dr. Mkene anasema tumepata fursa adhimu ya kuzungumza na waziri na mfalme wa Uingereza. Je, Dr. Mkene auliza, wako wenye ufahamu kushinda Istanbuli wanaoungana na Istanbuli na hawa waenda wakazungumze ni nani? Leo kama ndugu yetu anazungumza masala haya Amkeni anavyozungumza, alikuwa akizungumza kila baada analia kwa jimbo hili la pwani kujikomboa. Je, ndugu yetu Amkeni anauliza ni kina nani watakaokwenda kukutana na huyu mfalme wa Uingereza? Lakini mimi naosema, kwa nini wasimuhusishe ndugu yetu Star katika mazungumzo haya? Lakini tunakuta gavana sijui bunge gani. Sisi tunawangoja na tunawaangalia. Mazungumzo yataletwa paruanja na katika vyombo vya habari yatajadiliwa. Sasa hapo tukishajua mzungumza nini, ndio mkoko unaalika maua. Lakini kitu chengine ndugu zanguni, mimi nashangazwa na MCA Waganjoni kusema wanatukanwa, sijui wanafanywa nini. Kwani huyu mbunge wa Mvita ni mbunge wa juu majukwaa, ni mbunge wa ndani ya bunge? Wewe Sheila, kwa nini mbunge azungumzi lolote ndani ya bunge? Mbunge bubu, lakini akija huku ni mbunge wa pesa za CDF. Sasa atakuwa kazi yake Machele kwenda kuchukua pesa za CDF na kuleta Mvita. Wewe Sheila, hujui wazungumza nini? Hujui wazungumza nini? Na yeye alikuwa akizungumza, ndugu yetu Mohamed Ali anatuamsha ya kwamba oh, sijui Mohamed Ali atoka wapi? Mohamed Ali natoke. Nani mbunge ambaye hakuweka mkuu wa CDF? Si Mwanati. Ni mbunge gani? Wabunge wote wameweka, sio sisi. Wanaotuwakilisha sisi katika CDF sio kila sisi. Wewe Sheila uko wapi wewe? Jomvu hakuna Mwanati anayesimamia CDF.
Mvita hakuna, Changamwe hakuna, Kisauni hakuna. Sasa vipi mwambagua huyu Mohamed Ali? Na yeye kura ndo zitakazoamua kumbwaga Mohamed Ali apite ni sisi wananchi, lakini ana haki ya kusema mbunge wa Mvita ni bubu. Mimi nilikuwa nikisema mbunge wa Mvita ni scout, lakini leo ndo tumejua kuwa mbunge wa Mvita ni mbunge ukaenda kuchukua pesa za CDF kuja kutoa CDF peke yake. Azungumza nini? Masala mangapi ya Mvita hajazungumzia? Azungumza nini? Mimi nauliza ndugu zanguni wakazi wa Mombasa County, leo uingie ndani ya bahari, maji yaingie mashikio, huwa wazungumza vipi? Wazungumza kama ndege. Kwa hiyo Machele hata kuzungumza, niliwaambia mtoto wangu mimi yuamshinda Machele kuzungumza. Angalieni spichi zake alikuwa akizungumza Machele. Huyu ndo anastahili kwa mbunge huyu? Ati Machele atachukua miaka 10. Takuwa watu wa Mvita wamezubaa. Huyu ni mbunge wa kununulia watu biriani. Sasa watu wa Mvita wanalia ile biriani ilikuwa wakilishwa. Sasa ndio wanaona madhara yake. Ile biriani kwa Mkila akatoa Machele akizunguka kwa kampeni, ndio mwaijua madhara yake. Lakini Sheila hujui wazungumza nini. Hata huyo gavana wako ni kipindi hiki cha mwisho. Huyo ni gavana wa ma-PR. Gavana wa PR Abdul Swamad. Lipi amefanya likafanikiwa Mheshimiwa Abdul Swamad? Ametuambia kuhusu wanafunzi atalipia 150 sijui 400. Hii madrasa anaiua. Sasa leo mfalme wa Uingereza yuko hapa, yuaja hapa, atazungumzia masala ya Waislamu kwa sababu jimbo hili ni la Waislamu. Je, zile sheria za Kiislamu tunataka zitumike hapa, atayazungumza huyu ana akili hiyo Mheshimiwa Abdul Swamad kuzungumza masala haya? Wewe Sheila, mimi nakuona hujui wazungumza nini. Ndio kaona ma MCA wote wa eneo la Mvita hawakuja, wameona anaitwa Basari ni MCA mwenzao, si mbunge wa Mvita, ni MCA, kwa sababu mbunge MCA wa Old Town Azam Fresh hakuja. Wangapi hawakuja ma MCA? Kwa sababu wanajua huyu ni mwenzao MCA. Wakija kitamani wale ma MCA, ni mbunge, mbunge mwenyewe ndio huyo anavyosema medali ni kweli bubu. Alafu mimi nashangaa ati menta wake ni Badi. Wewe Machele, nani alikumenta? Nyinyi mna wallahi, watu wa Mvita watapata hasara ya miaka 5. Miaka 5 watu wa Mvita watapata tabu. Huyu ni mbunge wa Basari peke yake, mbunge wa Basari. Na haya alikuwa nikiwaambia mimi, huyu mwajiletea matatizo ndani ya Mvita. Huyu ni mbunge wa mabiriani. Sasa biriani ya wafika hapa, watu wa Mvita, mabiriani ya wafika hapa. Ndugu zanguni, yaani pia nyinyi leo ndugu yetu amkeni, yualia jinsi wabunge tulionao ndani ya jimbo la Mombasa ni wabunge wa sarakasi. Lakini amkeni asema tuombeni Mungu sana, na yeye pia amkeni tumuombe Mungu sana, kwa sababu amkeni alikuwa kwa yuona mbali masala ya hapa mwambao, lakini mkaleta mchezo na Dr. Mkeni. Lakini Dr. Mkeni anasema watu lazima waamke ndani ya jimbo la Pwani. Leo mfalme yuwaja Pwani, wa viongozi wetu wamejipanga vipi? Lakini tumuombeeni Mungu Dr. Mkeni arudi kwenye ulingo huu atuelimishe tena. Lakini hatuna viongozi. Viongozi ni hawa. Viongozi ni hawa. Ndo nawaambia leo, kama waziri wa michezo mumemweka mbali, kwa nini ndani ya waziri wa michezo ndani ya Mombasa County asiwekwe Kenya One Mahmoud Abbas? Huyo Ambani ajua nini? Ambani atuambia atatafuta kiwanja chengine ajenge. Mombasa Municipal Stadium imewashinda kutengeza, mwatafuta kiwanja chengine. Mheshimiwa Abdul Swamad, Mombasa Municipal Stadium kuirekebisha mumeshindwa, mwatafuta uwanja mwingine. Na viwanja ndani ya Mombasa vya kukodisha. Mna viongozi tu balaa sisi. Sasa wewe Sheila, twakwambia wewe ni MCA wa Ganjoni, twataka uameni kipengee. Wale waliopora hizi pesa za Mombasa Municipal Stadium wamekamatwa. Waweza wewe Sheila? Ama na wewe Sheila umewekwa tu kama kibaraka kuzungumza, hujui wazungumza nini.
Kwa hivyo Mama Sheila tunakuheshimu. Mama Sheila tunakuheshimu. Wala ma MCA wote ambao hawakuhudhuria kikao hicho na ni wa ODM walijua ni MCA mwenzao wenye watoa basari. Wamelala wakiamka kumbe ni mbunge wao. Wewe huoni kama Machele kama MCA tu? Huyu ni mbunge wa kutoa basari peke yake. Tena wewe Mama Sheila ndio umemkashifu sana Machele. Kwa sababu umesema mwaitwa nini mbunge wenu mwanamke. Sasa kauli zile unazozitoa ulikuwa kwa mdhalilisha mbunge wa Mvita kwa yeye. Sheila, hebu angalia hiyo klipu yako isikize unavyomkashifu bwana Machele. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.